Mambo vipi mtu wangu wa kweli, na imani kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni wa muhimu sana kwangu. Shout out zikufikie hapo ulipo kwa kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine unazidi kuendelea kufuatilia mengi zaidi ambayo nakujuza kupitia channel hii, account ya YouTube, account yangu ya Musa Khalid, na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ni wa muhimu sana kwangu. Sasa nikufahamishe, kama wewe umekuwa ni mmoja kati ya Mtanzania ambaye hupendelei kwenda katika sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kutalii, hakikisha kwamba siku yoyote unajiwekea muda wako, unatenga muda wewe pamoja na familia, mandugu, jamaa na marafiki. Sasa hii leo nikakufahamishe kuhusiana na mnyama mmoja kati ya mnyama ambaye waweza kusema ni katika wale wanyama watano, big five animals, ni pamoja na mnyama huu, na kwenda kumzungumzia simba. Je, unafahamu ya kwamba mnyama simba uume wake upo na miba? Hasa tulia hapo hapo, sikiliza na tizama pia picha kwa uzuri zaidi za mnyama simba. Sasa nikakufahamisha kuhusiana na simba. Simba ni miongoni mwa wale paka wakubwa wanne wa genus Panthera na mmoja familia ya Felidae. Kwa kuwa baadhi ya simba dume wanazidi kilogramu 250 kwa uzito, wanakuwa ndio paka wa pili kwa ukubwa baada ya taiga. Umeona eh? Simba porini wanapatikana huko nchi za nusu ya jangwa la Sahara katika Afrika na Asia na kwa kiasi kidogo sana huko India. Kisha hupotea katika Afrika Kaskazini, Mashariki ya Kati na Magharibi mwa Asia nyakati za historia. Inaelezwa kwamba karibu miaka 10,000 iliyopita simba walikuwa ndio wanyama wa nchi kavu waliotawanyika zaidi baada ya binadamu, ambapo walipatikana hasa Afrika Mashariki mwa Ulaya mpaka Asia na Amerika kuanzia Yukon mpaka Peru. Simba huishi kwa wastani ya miaka 10 mpaka 14 mwituni, huku katika hifadhi huweza hata kufika zaidi ya miaka 20. Mwituni simba dume ni mara chache kuishi zaidi ya miaka 10 sababu ya majeraha wanayoyapata kwa kupigana na dume wengine mara kwa mara, na hupatikana sana katika savana na nyika, ingawa pia huweza kukaa kwenye misitu na vichaka. Sasa nikakujuze kuhusiana na uzazi na mzunguko wa simba. Kwa mujibu wa mtandao wa Wikipedia unaeleza kwamba wengi wa simba jike huanza kuzaa wakiwa na miaka 4. Simba hawajamiani katika kipindi maalum cha mwaka kama ilivyo kwa paka wengine. Uume wa simba unayo kama miiba fulani hivi zilizogeukia kwa nyuma. Wakati wa kuutoa miiba hiyo, unaambiwa kwamba hukwangua kuta za uke na kusababisha kuachia kwa yai. Umeelewa vizuri eh? Akiwa kwenye joto, simba jike huweza kujamiana na zaidi ya dume mmoja, na wakati wa kujamiana sasa unaambiwa unaweza kuchukua siku kadhaa. Wenza wao hujamiana mara 20 mpaka 40 kwa siku, na mara nyingi hata kuahirisha kula. Umeona eh? Kwamba mara nyingi wamekuwa wakiahirisha kula kwa sababu ya tendo hilo la kujamiana, kama ambavyo umesikia kile ambacho nimekujuza. Simba huzaliana vizuri kwenye hifadhi. Simba jike hubeba ujauzito kwa siku 110 kisha hujifungua watoto mmoja mpaka wane kwenye sehemu maalum, mara nyingi mbali na lilipo kundi lake. Unaambiwa mara nyingi huwinda peke yake wakati watoto bado hawajiwezi, na wakikaa karibu na watoto huzaliwa wakiwa hawaoni mpaka baada ya wiki hivi, na huwa na uzito wa kilogramu 1.2 mpaka 2.1 wakati wa kuzaliwa, na huweza kuanza kutambaa baada ya siku moja mpaka mbili na kuweza kutembelea nje baada ya majuma matatu. Simba jike huyo huwahamisha watoto wake mara kadhaa kwa mwezi kwa kuwabeba mmoja mmoja kwa shingo zao ili kuzuia harufu kujijenga kwenye malazi yao na hivyo kuvuta wanyama wengine wala nyama ambao pengine wangeweza kuwadhuru watoto. Nimekufahamisha hapo kwamba simba dume wakati akijamiana, uume wake wa simba una kama miba ambayo imegeukia kwa nyuma, ambapo wakati anajamiana kutoa miba hiyo hukwangua kuta za uke na kusababisha kuachiwa kwa yai. Hiyo ni moja kati ya jambo ambalo unapaswa kulifahamu. Kama wewe umekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye hufuatilii, hebu fuatilia na kuweza kufahamu mengi zaidi. Mimi nimeamua kukujuza tu kupitia YouTube account yangu hii ya Musa Khalid. Sasa unazidi kuendelea kusubscribe hapo chini, kisha nami nitazidi kuendelea kufahamisha mengi zaidi. Naitwa Musa Khalid, you can call me Musa Bai. Nenda kwenye ukurasa wangu wa Facebook, like page yangu, andika Musa Khalid mkwaju Musa TZ blog, na kwenye Instagram ni cheki ni follow @musabai_255, na kwenye Twitter ni cheki @MusaKhalid, na ukawa ni mmoja kati ya mtu ambaye ni mjanja zaidi. Mimi nakuacha na ile, hakikisha kwamba unajifunza mengi zaidi ili uzidi kuendelea kushibisha ubongo wako zaidi. Lakini pia hakikisha kwamba unazidi kuendelea kufanya utalii kwenye nchi hii katika maeneo tofauti tofauti, katika majumba ya kihistoria, Katika mbuga zetu, na sio kusubiri tu kwamba mpaka mgeni ambaye anatoka nje ya nchi kwamba aweze kufika hapa nchini na ndiye ambaye aweze kwenda kutalii, na mwisho wa siku tuende tukasimuliwe kupitia kusoma katika vitabu mbalimbali ama kwenye mitandao ya Google. Fanya utalii ili na akili yako izidi kuendelea kushiba zaidi. Asante, na kikubwa endelea kusubscribe YouTube account yangu ya Musa Khalid. Endelea kupata elimu zaidi, elimu na elimika zaidi. Elimika zaidi.